Ni takribani kilomita 18 kutoka Dodoma mjini hadi kata ya Nala, mtaa wa Jamaika, ambapo Jimbi TV tumekutana na bibi anaitwa Agnesi mwenye umri wa miaka 86 anayepitia changamoto mbalimbali za maisha zinazomkabili kwa muda mrefu sasa. Haya ni maisha halisi ya bibi huyu. Anadai kuwa maisha yake yanategemea watu. Kwa sasa nguvu za kufanya kazi zimekwisha kabisa, hata ndugu aliyodhani wanaweza kumsaidia hawapo tena.
Ani msimu Agnesi nikaya hana kibao Jamaika.
Naitwa Agnesi, naishi hapa Nala Jamaika Kibaoni. Nipo peke yangu, sina msaada wowote wa kudumu. Kuna mtu mmoja tu anaitwa Adamu, yeye ndiye huwa anakumbuka kunisaidia. Mara nyingine ananiletea hela, wakati mwingine unga na sukari. Hata juzi tu aliniletea sukari kilo 2 na mchele kilo 2. Ndiye mtu pekee anayenijali. Sasa naongea na nyie mpo hapa, ndiyo maana mnaniona. Tangu nimekuja mjini nimekuwa hivi mnavyoniona, nipo peke yangu kabisa. Awali nilikuwa nawategemea watu wangu wa karibu, lakini walinitenga. Walisema kwa sababu nimeshapata pa kuishi, basi nijue mwenyewe maisha yangu yanaendaje.
Bandugu zangu wali.
Ndugu zangu walikuwa wachache, lakini wote walifariki wakaisha. Hata watoto wangu wote walikufa. Sasa nifanye nini? Mimi nimebaki kupumzika tu, sina pa kushika. Kuna nyakati huwa nalima kidogo. Mara nyingine mtu yoyote akipita akiniona nimekaa na hali yangu sio nzuri, ananisaidia. Wanaume na wanawake pia hunisaidia. Hata nguo wakishazichoka hunipa. Mimi sina shida na nguo zilizovaliwa, maana nina uhitaji nazo. Hata niseme ukweli, sina kitanda kabisa. Nalala chini, nalalia tu virago. Sina godoro. Hivi ndivyo navyolala kila siku. Mimi nawaomba tu, sio lazima mtu apite dukani kwa ajili yangu. Chochote alichonacho mtu anipatie tu, sio lazima kiwe kipya. Hata nguo za wake zenu au mtu yoyote zilizofuliwa tu zinanitosha kabisa. Sihitaji nguo mpya, hapana, zilizovaliwa zinanitosha. Hata hii nyumba nilionayo nilikuja na hela kutoka Mvumi, lakini alinijengea anaitwa Shabani, naye pia ni marehemu kwa sasa.
Sina choo hano naligomba.
Nilipoona sina choo, nilikwenda kwenye jumuiya kanisani, nikaomba wanisaidie kunijengea choo. Niliwaambia sio lazima niende kwenye uongozi. Namshukuru Mungu kwa sasa kinakaribia kukamilika. Wameniletea mchanga, matofali na simenti. Mimi sina makubwa, ninaomba msaada wowote tu kutoka kwa Watanzania, serikali na jamii. Chochote mtu alichonacho, hata kilichotumika kitanisaidia.
Baada ya kuzungumza na mdala Agnes kutueleza jinsi anavyopitia maisha magumu, kukosa chakula, kukosa mavazi na vingine vingi, na tayari umeshamsikiliza kwamba anahitaji nini, na kilicho kikubwa zaidi kwake ni kupata mahitaji ya chakula na mavazi. Lakini tuliona sio vema kuzungumza na bibi peke yake, tukamtafuta mwenyekiti wa mtaa huu tupate kujua kama anafahamu maisha halisi ya huyu bibi na je, anaishije kwenye mtaa wake huu. Twende tukamsikilize mwenyekiti.
Mimi kwa majina naitwa Zablon Joel Kusena, ni mwenyekiti wa mtaa wa Nala. Dada Agnes anaishi hapa Nala kwenye mtaa wangu. Yeye alikuwa ameolewa na mzee mmoja hivi, mzee Magawa, lakini baada ya hapo mzee akafariki. Maisha yake ndo kama hivyo mnavyomuona, hana msaada wa aina yoyote ile, anaishi kwa kutegemea huruma za watu. Mtu akipita atampa kilo 1, kilo 2, anaishi. Nguo pia mtu akitoka atampa hii nguo, atampa na hii, ndo anaishi. Kwa hiyo hana maisha ambayo anategemea mtu. Na hicho kijumba mnachokiona hapo, alitoka na fedha huko kwao, akaja hapa na mabati, watu wakafanya msaada kumjengea. Kwa hiyo maisha yake kwa ujumla hana msaada wa aina yoyote ile. Niliongea na uongozi wa kanisa mimi kwenye jumuiya yake, mpaka sasa hivi tunamjengea choo kiko hapo, maana tuliona kwamba hana huduma ya choo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunamjengea choo, ndio choo kimefikia hapo, lakini tunahakikisha mpaka tukimaliza hicho choo ndipo anaweza kuishi. Lakini katika maisha ya kawaida ya kuishi kwa katika kula, tunafanya juhudi na jitihada za kila aina kwa moyo wa kila Mmoja mmoja, maana huwezi kumlazimisha mtu kufanya. Kwa hiyo wewe mtu ukijisikia, mimi binafsi kama kiongozi nikiona kwamba hapa huyu mama atakuwa amekwama, basi nampatia kilo 1, kilo 2, maisha mengine yanaendelea.
Na huyu ndiyo Bibi Agnes, na hapa ndipo sehemu ambapo anaishi. Na mtazamaji, kama ulivyoona, bibi hana hata lile godoro la kulalia, na walau anatamani ile nguo ambayo wewe umeichoka kuivaa, basi anatamani yeye aipate. Na pengine kama unaweza kumsaidia msaada wowote wa chakula, basi Mwenyezi Mungu atakusaidia pia na wewe, na utaendelea kupata zaidi kwa kupata baraka za kumsaidia bibi huyu. Jina langu ni Agnes Peter na hii ni Jimbi TV, sauti yenye nguvu.